E bana, Diamond Platnumz ameamua kumpa maua yake moja katika watu wazito kabisa ambao wanajulikana kama Baba Levo, moja katika watu ambao tunaona katika jicho la uchawa, moja katika watu ambao tunaona katika jicho la utangazaji, lakini pia ni moja katika watu ambao tunamuona ama tunamtazama katika jicho la usanii. Yani pia ni msanii, ni chawa, lakini pia ni mtangazaji katika kipindi cha Jana na Leo kupitia Wasafi. So Diamond Platnumz aliweza kufunguka juu ya vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya Baba Levo kupitia maendeleo yake. Tunajua kabisa kwamba Baba Levo yupo katika ujenzi wa ghorofa ambayo inaonekana kabisa kwamba ni moja katika mijengo ambayo ina gharama kubwa sana. Yaani ni moja katika mjengo ambao umeweza kugharimu kiasi kikubwa sana cha pesa. So Diamond Platnumz aliweza kumpa maua yake, kumpa pongezi ambazo zinakusudia kwamba ameweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Baba Levo baada ya kujenga mjengo wake mkubwa huu hapa, alikuja kufunguka vitu vingi sana kuonesha kwamba pesa ambayo anaweza kutumia kupitia mjengo huu ni pesa ndefu sana, lakini pia alikuja kuwashauri watu ya kwamba wasiweze kumfata ama kumuiga kujenga mjengo mkubwa kama huu hapa, kwa sababu mjengo wake haujengwi na endorsement, labda kama ni pesa ambazo anazipata kutokana na kazi zake. Alikuja kufunguka kwamba pesa ambayo anatumia kujenga mjengo wake huo ni pesa ambayo inatokana na betting, yani ni pesa ambayo inatokana na kamali. Diamond Platnumz alikuja kufunguka ya kwamba pesa ambayo inatumika hapo ni pesa ndefu sana. So alikuja kuandika pale kupitia Insta story yake akisema ya kwamba kwa kweli unanifurahisha sana, Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia ufanye makubwa zaidi. Tunajua kabisa kwamba tunamwangalia Baba Levo katika jicho la uchawa, tunamwangalia Baba Levo katika jicho la utangazaji pamoja na usanii, lakini one time alikujaga kufunguka Diamond Platnumz ya kwamba kile kitu ambacho tunakiona kwa Baba Levo ni kitu ambacho kipo tofauti na ukweli. Yani one time tunamuona kabisa kwamba Baba Levo ni moja katika watu ambao akili zao labda zimekwenda kombo sana, ni moja katika watu ambao tunamuona kama labda akili zake zimecheza fulani hivi, lakini one time Diamond Platnumz alikuja kufunguka kwamba Baba Levo ni moja katika watu ambao wana akili sana. Lakini pia hiyo hapo tumeweza kuiona kupitia michongo ambayo Baba Levo anaweza kuifanya. Tumeona tofauti kubwa sana kati ya Baba Levo na machawa wengine, kwamba Baba Levo ni moja katika watu ambao wana maendeleo makubwa sana, lakini pia ni moja katika watu ambao wamefanya vitu vingi sana katika industry ya mziki wa Tanzania. Baba Levo ni moja katika ma CEO kupitia media yake ambayo inajulikana kama Seven Media. Moja katika vitu ambavyo alikujaga kufunguka Diamond Platnumz ya kwamba ukimuona Baba Levo unaweza ukamdharau, lakini kwa sasa Baba Levo ni CEO, yani kiongozi ama mmiliki wa media ya Seven Media. Moja katika vitu vikubwa sana ambavyo Baba Levo ameweza kuvifanya, anapiga mkwanja mmoja mrefu sana kupitia media ile pale. So vitu vingi sana vinaweza kukaa poa zaidi kupitia media ya Seven Media. Lakini pia one time tunamuona kwamba Baba Levo ni moja katika watu ambao wapo na akili kubwa sana ya biashara. Tunamuona one time akiwa ni moja katika maambasada wakubwa sana wa makampuni makubwa makubwa wakina Silent Oceans, one time akiwa na promote issues za kina Mandasi Store, yani kampuni kubwa zaidi zinaweza kumtegemea. Na juzi tu aliweza kupokea tuzo ya influencer ambaye ameweza kufanya poa zaidi. So vitu ambavyo ameweza kuvifanya Baba Levo ni vitu vikubwa zaidi, lakini pia maendeleo yake yanaonekana kabisa kwamba ni maendeleo makubwa ambayo yanaweza kuchochea vitu vingi sana kutoka kwa watu wengi. Yani watu wengi wameweza kushawishiwa na maendeleo yake kwa nafasi fulani hivi. Lakini pia one time Baba Levo baada ya kuposti video clip yake fupi ikionyesha maendeleo ya mjengo wake, one time tunaona kabisa kwamba Mwijaku alikuja kuingilia kati mchongo na kutaka kuposti gorofa yake na kuonesha kabisa kwamba unaposherekea ujenzi wako hakikisha kwamba sisi tumeshamaliza ujenzi wetu. Yani pale ambapo Baba Levo anaonesha mjengo wake ambao bado unaendelea, upo katika ujenzi, Mwijaku amekuja kuonesha mjengo ambao umeshakamilika. Competition ya Mwijaku pamoja na Baba Levo inaonekana kuwa ni competition kubwa sana. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, mjengo ambao unauona kwa Baba Levo na ule mjengo ambao upo kwa Mwijaku ni upi ambao kwako wewe unaona kabisa kwamba ni mjengo ambao umeweza kuchukua kiasi kikubwa sana cha pesa? Lakini pia the way ambavyo Diamond Platnumz anaweza kumwangalia Baba Levo, mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, anamwangalia kwa jicho gani? Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.